Katika mahojiano yetu ya kipekee na mwenyekiti wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi Mumo wa Matemu, alisema kwamba kwake licha kwamba aliingia kuchelewa miezi kadhaa afisini, nia yake ni moja, kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ufisadi vinaimarika humu nchini na hakuna atakayesazwa, hasa katika maeneo ya kaunti ambao huenda ndio kawa ngome kuu ya ufisadi kutokana na fedha nyingi kupelekwa katika maeneo hayo. Basi awali nilipata fursa ya kuzungumza naye na alikuwa na haya katika mahojiano ya kipekee na KTN leo wikendi. Naam, umekuwa ofisini kwa kipindi cha miezi mitatu tu kwa sasa. Je, hali iko vipi? Changamoto zipi umeweza kuziona ambazo zinahitaji kushughulikiwa kwa haraka?
Asante sana. Kwanza ni lazima tuelewe kwanza kwamba vita vya ufisadi si kushtaki watu, si kushika watu na kuwashtaki peke yake.
Naam. Naam.
Ni mipango kabambe ya kwanza kuzungumza na Wakenya kwamba haifai kwamba hela za umma zinatekana ziondoke kwenye mifuko ya watu binafsi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni lazima tupange mipango hii. Watu ambao tunapeleka kotini ni wale ambao hata ukizungumza nao ni kazi bure.
Naam. Naam.
Sasa wale ni lazima waende kotini.
Naam.
Lakini mipango tunaopanga ni kuzungumza, kuwajibika kwamba hela za umma tuachane nazo zitumikie umma.
Naam. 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 Afisi yako ni rasmi, iko katika katiba.
Naam.
Hivyo basi matarajio sasa yamekuwa makubwa zaidi.
Naam.
Visingizio vya kwamba kazi hii haiwezi kufanyika, Wakenya hawatarajii kutoka kwenu. Je, sasa ikilinganishwa afisi yako ya sasa na ile ya awali, tofauti ni nini? Jambo gani tofauti mtafanya ambao Wakenya watasema ah, mambo ni yale yale kama tuliyozoea katika tume za kupambana na ufisadi za awali?
Kwanza kule kuwa tuko kwenye katiba ni kusema kwamba tumepatiwa ile inayoitwa independence. Hatutaambiwa na mtu shika huyu usimshike huyu.
Naam. Naam.
Sisi tutaangalia kulingana na kiapo tulichokula, kulingana na jukumu tulilopatiwa.
Naam. Naam.
Tutafanya kazi kulingana na katiba.
Naam.
Kwa hivyo Wakenya wanaweza kutarajia zaidi ya yale ambao wangetarajia kwa zile tume ambazo zilikuja kabla ya sisi.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Naam. Kufikia sasa ni kesi ngapi ambazo mmeweza kuzishughulikia kikamilifu na nataka kuwafikisha baadhi mbele ya mahakama kujibu madai yanayowakabili
Kwanza tena ningewaambia Wakenya sio kwamba hesabu tu ya kesi, lakini ni kesi za aina gani.
ya kesi? Aha.
Kitambo nilikuwa nasikia hata wenzangu waliokuja mbele yangu wakiambiwa mnashika small fish, mnawacha wale wakubwa.
Naam. Aha, wale wakubwa. Naam.
Nafikiri sisi hatutaangalia ukubwa wa samaki.
Naam. Naam.
Tutaangalia kama sheria imevunjwa, tutaangalia pia kama hela za umma zimekwenda na mtu fulani.
Naam. Naam. Naam.
Kama amekwenda nazo, hatutaangalia size.
Aha.
Sisi tutafanya kazi.
Naam.
Naam.
Na kwa sasa kuna kesi, kuna ile madai ya ufisadi ambayo yanakabili tume ya JSC. Je, mnalikabilia vipi swala hilo?
Mambo ambayo tunaendelea kuyachunguza, siwezi kuyazungumzia kwa kindani.
Naam.
Kile ningependa kusema ni kwamba tumepata hizo report na tunashughulikia.
Naam. Aha.
Naam.
Na kwa mfano ile ya kesi dhidi ya tume ya awali ya uchaguzi IEBC.
Hiyo ningependa sana kuzungumzia, lakini kwa sababu liko kotini, kuna ile tunaoita sub judice.
Naam. Naam.
Ningeuliza Wakenya watosheke kwa yale walioona magazetini kujua kwamba kweli ndio hiyo tumeishughulikia.
Naam. Naam.
Yeah, tumefanya kazi.
Kuna ripoti imetolewa hivi majuzi lakini ya mwaka jana kwamba ufisadi umekithiri sana katika baadhi ya wizara za serikali, kwa mfano wizara ya ulinzi.
Naam.
Kitambo ilikuwa wizara ni nyingi, kwa hivyo pengine kesi ilikuwa rahisi kujua kwa sababu alikuwa hakuna msukumo mwingi. Kwa sasa wizara nyingi zimewekwa kwa pamoja, kwa hivyo kuna wengine wanajificha ficha chini ya mambo mengine. Je, nyinyi kama tume yenu mnapanga mipango gani kuhakikisha kwamba kama mnakabiliana na madai na masuala ya ufisadi katika wizara kuu za serikali?
Tuna mipango kiasi. Kwa mfano kwenye performance contracting, tulikwenda tukazungumza nao tukakubaliana kwamba
Naam.
tutakubaliana mipangilio kwamba mambo ya kupigana na ufisadi katika performance contracting lazima iingizwe ndani, kwa sababu tunataka idara zijiangalie zenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Tutakuwa tukiwatembelea, tunaenda kuangalia, je, mumepangaje mipango ya nyinyi kupigana na ufisadi?
Naam. Naam.
Nyinyi wenyewe kujua, kwa sababu mwajua na nyinyi ni nani ambaye anatutia dosari.
Naam. Naam.
Yakizidi bila shaka tutaingia, lakini tunataka watu wawajibike kwenye wizara kwamba wafanye wao wenyewe, na hiyo mipango tunapanga nao.
Naam. Naam. Naam.
Tulianza wakati walipokuwa wanazindua Msimu huu wa performance contracting tulikuwa nao kule, tukawaambia sisi tunataka mkitengeneza performance contract iwe namna hii na masuala haya, na muweke vizingiti fulani vya kuangalia mambo ya ufisadi.
Naam. Naam. Aha. Namna hii na masuala haya ndio angaziwe. Naam. Naam. Naam.
Mtu akijaribu awe anaonekana mapema.
Naam.
Naam.
Aha. Na kuna masuala ya ufisadi kupelekwa katika maeneo ya kaunti. Unajua kitambo ilikuwa mbona Nairobi.
Naam.
Siku hizi fedha zile zile bilioni 5, bilioni 10 zinapelekwa moja kwa moja katika kaunti.
Naam.
Je, mmepanga kukabiliana vipi na masuala ya ufisadi katika maeneo ya kaunti?
Kwanza
Maana pesa zinazokwenda kule ni nyingi.
ni nyingi, ni nyingi.
Naam.
Kwanza ile devolution yenyewe ni chombo cha kupigana na ufisadi kwa maoni yangu, kwa sababu zamani wakati wa districts, wakati wa wilaya, ilikuwa unasikia watu wakilalamika kwamba tuliambiwa hela kutoka Nairobi zilikuwa hizi, lakini tukaambiwa oh, zimeondolewa ondolewa kwa sababu kuna shida nyingine Nairobi.
Naam. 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 Naam.
Lakini hii sasa county wanaambiwa kama ni bilioni 5 inafika kwenye county ikiwa bilioni 5.
Naam. Naam. Mhm.
Tunawaambia wakubwa wa county kwamba waambieni wananchi kwamba mmepata, waambieni wananchi kwamba mmepata ngapi, waambieni wananchi kwamba mtafanya nini na hizi hela kabla hamjaanza kutumia.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Alafu pia tunasema tunataka county watengeneze zile tunazoita corruption prevention committees, na tunapendekeza sana ile Corruption Prevention Committee ile inayoitwa Apex, yani ile kubwa zaidi, isimamiwe na gavana mwenyewe.
Naam. Mhm. Naam. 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 Mhm. Naam.
Ndio sasa zile zingine ziundwe za county assembly, zile za executive wing, wananchi wajue kwamba zinasimamiwa, hela zao zinasimamiwa na watu ambao wametengeneza miundo ya kupigana na ufisadi.
Naam. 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 Awali kulikuwa na baadhi ya wale ambao walijitokeza na kusema kwamba kuna ufisadi unaendelea katika maeneo fulani, na wengi wao wameweza kudhulumiwa, wengine kufutwa kazi. Je, katika tume yenu kwa sasa mna mipango yote kuhakikisha kwamba wale ambao wanajitokeza na kutoa habari wanalindwa na wala hawadhulumiwi kama ilivyokuwa visa vya awali?
Kwanza ukiangalia katiba utaona kwamba kuna vitengo kama commissions nyingi.
Naam.
Kuna ile ya kuangalia mambo ya ufanyikazi na malalamishi ya ufanyikazi katika serikali, Commission for Administrative Justice.
Naam. Naam.
Watu wakiona kwamba wanadhulumiwa, wanaruhusa wa kwenda kupiga ripoti kule, na tunashirikiana sana na hiyo tume kuona kwamba dhuluma kama hizo hazifanyiki tena.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Na kila wakati tunazungumza, tunapeana ripoti. Nikiangalia ripoti nikiona si yangu namtumia, akiona ni yangu akiona ni yetu sisi sote wawili tunashughulikia pamoja.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo kati yetu sisi wawili itakuwa si rahisi sana sasa kumdhulumu mtu mpaka kutoka mwanzo mpaka mwisho bila sisi kuingilia kati.
Naam. Kuingilia kati.
Naam.
Naam. Kuna idara zingine husika. Unajua vita dhidi ya ufisadi si vya idara moja.
No.
Lazima kila mtu ahusike kuhakikisha kwamba tatizo hili linapata utatuzi. Je, nyinyi tume yenu imepata usaidizi unaostahili kutoka kwa idara zingine? Kwa mfano kama bunge, juzi mlitoa arifa kwamba Mututho hastahili kupewa nafasi ya mwenyekiti ambalo alikuwa ameteuliwa awali, lakini pendekezo lenu halikutiliwa maanani na bunge na wakaweza kumpatia fursa na kuteuliwa. Je, tume yako masuala kama haya yanaathiri vipi utendakazi wenu?
Kwanza sikubali kwamba yale tuliyosema hayakutiliwa maanani.
Naam.
Tuliambia bunge kwamba hali iko namna hii, na bunge wakaangalia ripoti yetu na mambo mengine ambayo walikuwa wanaangalia na wakaamua wakiwa wameshughulikia hata ripoti yetu.
Naam. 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 Naam.
Ni lazima tuelewe kwamba bunge pia ni independent na sisi tuko independent.
Mhm. Naam.
Sisi kazi yetu ni kusema kwamba hii ndio hali tulionayo kutoka kwenye record zetu.
Naam.
Alafu kazi ya bunge nayo ni kushughulikia mambo yake ikiwa na information ikiwa complete, yani ikiwa na imepatiwa habari yote.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo siwezi kusema kwamba haikutiliwa maanani.
Lakini walimteua vile vile licha kwamba mlikuwa mmependekeza kwamba kabla hajapatiwa uteuzi lazima uchunguzi zaidi ufanywe.
No. Habari tunayotoa sio dictation.
Naam.
Sisi tunatoa habari kulingana na jukumu letu, halafu wale wanatekeleza kulingana na jukumu lao.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo sio, ilikuwa si lazima, hatukuwa tunawaambia ni lazima muamue namna hii, hapana.
Aha.
Lakini bora kwamba sisi hatukuachwa nje, tulitoa habari kwamba tuliulizwa kwanza, na tukatoa habari.
Naam. Aha. Naam.
Halafu bunge nayo ikaketi ikafanya kazi yake.
Lakini huoni hiyo inawatatiza kwa sababu umetoa habari, umetumia fedha, maafisa wako wamefanya kazi kufanya uchunguzi, lakini kama haitekelezwi, unajua habari isiyotekelezwa huwa haina uzito, ni kana kwamba haikufanywa kabisa.
Sasa manake jambo moja nataka tuelewane ni kwamba pia bunge waliangalia, walituambia waliangalia ile inayoitwa presumption of innocence, kwamba kuwa umeshtakiwa wewe Mwanaisha sio kwamba kusema tayari uende direct bila conviction, bado naendelea kujitetea.
Naam. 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 Naam.
Hilo ni jambo moja bunge liliangalia baina ya mambo mengine, halafu ikafanya uamuzi wake.
Naam. Uamuzi wake.
No, yeah.
Na uje kwa maoni yako unaona kwamba ni wakati umefika kuwa na mahakama maalum ya kukabiliana na visa dhidi ya ufisadi, kwa sababu naam, lakini kupitia kwa mkuu wa mashtaka.
Tayari tunayo ziko mahakama maalum.
So mara nyingi kesi nyingi zinakwenda zinachukua muda zaidi kutekelezwa. Huoni kama pengine mko na kitengo chenu ambapo mnafanya nacho kazi moja kwa moja itakuwa rahisi kwenu?
Kitu kimoja ningependa kuwaambia Wakenya, idara ya mkuu wa mashtaka haijakuwa shida kwetu, haijatuzuia kufanya kazi.
Naam. Naam. Naam.
Tunafanya kazi kwa uhusiano vizuri sana.
Naam.
Tunaangalia sisi faili, tunaona kuna ushahidi ambao unaweza kufaa kupeleka mtu kotini.
Naam.
Tukimpatia naye anaangalia. Wakati siku hizi hatusemi kwamba anakawia hata kidogo.
Naam.
Tunaangalia pamoja, wakati mwingine tunaketi pamoja, tunaangalia, tunasema angalia huku, angalia huku.
Naam.
Kwa hivyo hatuna shida na idara ya mkuu wa mashtaka hata kidogo.
Mkuu wa mashtaka.
No.
Katika ile hali kumalizia malizia, kuna swala la kesi za awali za ufisadi, kuna Anglo Leasing, kuna Goldenberg, miaka kila siku story ya maarifa ni hiyo hiyo. Je, tusahau tu kama Wakenya na tusonge mbele?
Hatuwaambii Wakenya wasahau.
Naam.
Tunawaambia Wakenya tutafanya balance, kwamba tutasonga mbele ama tutachukua uwezo wetu wote kuangalia zile za nyuma, je, nazo za mbele.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaendelea kufanya balance. Ndio sababu unaona kesi zingine, mambo ya juzi unaona tayari yako kotini.
Naam. Naam.
Kesi za zamani ushahidi mwingine umepotea, mashahidi wengine hawapo, wengine kwa bahati mbaya wamepumzika, wameondoka duniani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa shida zaidi kushughulikia kwa haraka.
Naam.
Hutaki kukimbiza kotini halafu kesho mtu anatoka, kwa sababu watu wana haki zao pia.
Naam. Lakini miaka mingi zaidi ya miaka 10, miaka 5.
Ndiyo sasa
Sasa na vile unavyozidi kuketi ushahidi unazidi kupotea.
ndivyo tunavyokwambia hizo, kwa sababu historia ya kupigana na ufisadi ni wakati huu ambapo sisi tumeanza kupata nguvu za kutosha kwamba tuko na vizuizi vyetu, hatuwezi kuingiliwa kazi yetu hivyo hivyo.
Naam. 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 Naam.
Tumepata nguvu kama hizo wakati hizo kesi tayari zimekuwa za zamani.
Naam.
Kwa hivyo tunaendelea kuziangalia, hata kama sio ushahidi wote, ule ushahidi ambao tutakaopata ambao tunaweza kupeleka mtu kotini tutapeleka.
Naam. Tutapeleka.
Yeah.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo tarajie nini?
Kwa mfano kesi ya Anglo Leasing ni kesi nimeiangalia sana.
Naam. Naam.
Na tunaendelea kuangalia ushahidi gani tutapata Kenya. Kuna ushahidi ambao tunaweza kupata kutoka nje.
Naam.
Kuna watu ambao wako tayari bado kushirikiana na sisi. Kwa hivyo Anglo Leasing haijazikwa.
Naam.
Sisemi Goldenberg imezikwa, lakini Goldenberg pia kuna upande mwingine ambao ni kesi ya ile deposit protection upande wa Central Bank.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaangalia upande wetu na upande ule tuone ni yapi ambayo yanawezekana.
Kwa hivyo Wakenya watarajie nini kutoka kwako Bwana Mwenyekiti?
Wakenya tayari nafikiri wameona, sio matarajio peke yake, nafikiri wameona kwamba tuko tayari kufanya kazi.
Naam. Naam. Lakini unasema ni kidogo sana, kuna swala la NSSF, kwa Telecom.
Nilikuwa nimekwambia kwamba mambo ambayo yako kotini hatutaki kuzungumzia.
Naam. Ehe.
NSSF iko kotini, kwa hivyo sitaligusia hata kidogo, sababu limefika kotini.
Naam. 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 Ehe.
Sasa tumepokeza, ni kama vijiti, umekimbia wewe, umepatia koti, tutapeleka ushahidi kule.
Ehe. Naam.
Haya ni mambo ya kotini, na nikianza kuzungumzia hapa nitakuwa pia pengine nitawaathiri haki za wale ambao tumewashtaki.
Naam.
Kwa hivyo nitakoma hapo kuhusu NSSF.
Naam. Aha.
Kuhusu NHIF nafikiri wasema NHIF.
NHIF, yeah, NHIF.
Yeah.
Naam. Vile vile basi unajua katika magatuzi maeneo ya kaunti yale, Wakenya wanajiuliza iwapo nitashuhudia kisa cha ufisadi, nichukue hatua gani ama nitakwenda ofisi zipi niweze kupata usaidizi? Je, mpo katika maeneo ya kaunti na Wakenya wanaweza kuwafikia vipi kuweza kupokea kuleta malalamishi yao?
Tumeshirikiana na wizara ambayo inahusikana na mambo ya ugatuzi.
Naam.
Juzi uliona Huduma Center zilizinduliwa na Rais wa Jamhuri.
Naam. Naam.
Sisi tulisema tunakwenda pamoja na hiyo wizara.
Naam.
Wakati tunapoeneza mambo ya Huduma Center tutakuwa pale.
Naam.
Tayari tuko kwenye kile kituo ambacho kilikuwa ni kama pilot na tutasonga pamoja.
Naam.
Pia tuna mpango katika mpango wetu wa strategic plan.
Naam.
Tuna mipango ya kwamba tutakwenda kaunti gani, mwaka mwingine tutakwenda kaunti gani.
Naam.
Tunataka katika kipindi cha miaka 5 tuwe tumefika katika kila kaunti.
Naam. Naam.
Naam.
Okay. Naam. Basi mpenzi mtazamaji, ulikuwa unasikiliza majadiliano ya moja kwa moja na mwenyekiti wa Tume ya Kukabiliana na Ufisadi na Maadili, Bwana Mumo wa Matemu, ambaye ameelezea bayana kwamba safari hii mambo yatakuwa tofauti na akatoa ahadi kwamba hakuna atakayesazwa, yeyote atakayehusika na ufisadi hatua itachukuliwa dhidi yake, na Wakenya wasiwe na wasiwasi kwamba huenda wengine basi wakaponea mkono wa sheria. Wao jukumu lao watalitekeleza kikamilifu, licha ya kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini hawatochoka hadi pale haki itakapopatikana.